Bana, kwa hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii this time around, watu wengi wameweza kukihusianisha na Diamond kusema kwamba yeye ni msanii mkubwa wa Afrika. Lakini kwa upande wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, huenda yeye kwa mtazamo wake ni tofauti, na mapema leo kwa kitu ambacho amekifanya inaonekana the way ambavyo anasimama na mtu mzima Daminio Bonorua Uguru, wengi tukimfahamu kama BURNA BOY ambaye alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991 huko Port Harcourt, Nigeria. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize anaonekana katika picha ambazo amezipost mapema hii leo, ambazo watu wengi wanaweza kupredict na kusema kwamba zinatokea katika video ya Bakhresa ambayo yeye mwenyewe ameshasema kwamba ni video ambayo itatoka siku ya kesho. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize katika vesti hiyo anaonekana kwamba yupo BURNA BOY, na kikubwa pia ni kwamba kwa nyuma huku imeweza kuandikwa zile album zote ambazo amewahi kuziachia mtu mzima BURNA BOY. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba t-shirt hii kwa kitu ambacho imeandikwa mwanzoni, imeandikwa mwaka 2003 Life, kwa maana ya Living an Impact for Eternity. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba BURNA BOY hii ndio iliyokuwa albamu yake ya kwanza, ilikuwa inafahamika kama Life, kwa maana Living Life for Eternity kama ambavyo imeelezewa hapo. Ni albamu ambayo BURNA BOY ilimtoa na aliachia mwaka 2013, aliachia Agosti 12 mwaka 2013. Ni albamu ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 59, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma kama Like to Party ambayo ilirelease Mei 30 mwaka 2012 ilipatikana katika albamu hiyo, lakini Tonight na hisi unaona hapo kitu ambacho kimeandikwa hapo mwanzoni kabisa ni 2013 Live. Ngoma kama Tonight ambayo ilirelease Septemba 24 ilikuwemo, lakini Always Love ambayo ilirelease March 6 2013 pia ilikuwemo katika albamu hiyo ya kwanza ya BURNA BOY, lakini Learn My Lesson pia ilikuwemo ambayo ilirelease March 11 mwaka 2013. Ngoma kama ya Wade ambayo ilirelease Agosti 5 mwaka 2013 zilikuwemo katika albamu hiyo ya kwanza ya mtu mzima BURNA BOY. Ndicho kitu ambacho kinaonekana mwanzoni kwenye t-shirt ya Harmonize ambayo ameivaa. Lakini baadaye imeandikwa 2015 a Spaceship. Yani hapo BURNA BOY mwaka 2015 alisainiwa chini ya record label ambayo inafahamika kama Spaceship. Yani bila shaka haka ka vest kameprintiwa maisha ya mtu mzima BURNA BOY mwenyewe, wengi wakipenda kumuita The African Giant. Lakini pia kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba kwenye t-shirt hiyo ya mtu mzima Harmonize, baada ya hapo imeandikwa Outside. Najua unapenda kufahamu kwamba Outside amemaanisha nini. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Outside ilikuwa ni album pia ya mtu mzima BURNA BOY. Ni album ambayo ilikuwa aliachia Januari 26 mwaka 2018, huku ikiwa na nyimbo kama Lock Your Body ambayo alirelease Aprili 28 mwaka 2017, Streets of Africa ambayo alirelease Novemba 20 mwaka 2017, Konibaje, Sakodown ya Disemba 11 mwaka 2017, ngoma kama Ye ambayo ilikuja kuwa hit song aliyo release Agosti 6 mwaka 2018 zilipatikana katika hii album ambayo inafahamika kama Outside. Lakini before that kuna kitu ambacho kimeandikwa hapo ni EP ambayo inaitwa Redemption, na yenyewe ni EP ya mtu mzima BURNA BOY, wengi wakimfahamu kama The African Giant, mmoja kati ya watu ambao wanatajwa kupatikana kwenye top 3 ya wasanii ambao wanafanya poa hapa Afrika. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho kuhusiana na mtu mzima BURNA BOY na hiyo t-shirt ambayo ameivaa Harmonize, inaonekana hapo chini tena imeandikwa mwaka 2019 Steel and Copper, na yenyewe ilikuwa ni EP kutoka kwa mtu mzima African Giant. Ni moja kati ya EP ambayo ilifanya vizuri kama ilivyoandikwa hapo kwamba imeelezwa mwaka 2019. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba African Giant the album ndio album ambayo ilikuja kumfanya BURNA BOY watu wengi wazidi kumuzingatia kimuziki na waweze kumpa ile nafasi ambayo amekuwa akistahili kuipata. Hiyo The African Giant ni moja kati ya album ambayo iliweza kukiki sana kutokana na ujazo wa ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo ya mtu mzima BURNA BOY, The African Giant all the way from Port Harcourt kule Nigeria. Tunafahamu kwamba BURNA BOY ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya family business, yani mama yake mzazi, mama yake BURNA BOY ndiye official music manager wa mtu mzima BURNA BOY. Kwa hiyo ni mfano wa kuigwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba album ya African Giant ya mtu mzima BURNA BOY Alirelease Julai 26 mwaka 2019, huku ikiwepo na ngoma kama Gibona, ikiwemo na ngoma kama On the Low ambayo alirelease Novemba 16, 2018, lakini ngoma kama Killing Them ya Januari 3 mwaka 2019, ngoma kama Dangote ya Machi mosi mwaka 2019, ngoma kama Anybody ya Juni 14 mwaka 2019, ngoma kama Pull Up ya Julai 22 mwaka 2019, ngoma kama Homo ya Novemba 6 mwaka 2019, lakini ngoma kama Secret ya Januari 24 mwaka 2020 zilipatikana katika African Giant. Ni moja kati ya album ambayo iliweza kwenda mbali sana, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba iliingia kwenye charts tofauti tofauti, na moja kati ya chart ambayo iliingia kwenye US Billboard 200 na ikashika namba 104. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, iliweza kuingia kwenye Dutch albums ikashika album top 100 ikashika namba 95. Ni moja kati ya album bora kutoka kwa mtu mzima Burna Boy. Lakini kitu kingine ambacho amekiandika hapo kinafahamika kama Twice as Still, na yenyewe ni album ya mtu mzima Burna Boy ambayo pia ameweza kuiachia hivi karibuni. Ni moja kati ya album ambazo zinafanya poa kutoka kwa mtu mzima The African Giant. Ni album ya mwaka 2022, ni moja kati ya album ambayo inafanya poa na inazidi kumweka mtu mzima Burna Boy katika nafasi nzuri kimuziki, na najua kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kuvifahamu kuhusiana na mtu mzima Harmonize pamoja na Burna Boy, lakini kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba hawa washikaji tayari washabahatika kukutana kwenye ngoma kadhaa, ikiwemo ngoma ya Kainama ambayo alifanya pia alikuwemo na Diamond Platnumz, lakini kuna ngoma nyingine ambayo inafahamika kama Your Body. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huenda hao washikaji wanakuja kuja na ngoma. Let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir, tuone kama ataweza kurelease ngoma yeye pamoja na mtu mzima Burna Boy. What you get to know, I gotta know more words, but what I can say ni kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiandaa kwa zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukikuletea. Kikubwa what you got to know ni kwamba kama utakuwa na maoni yako, tumekuwa tukizingatia sana maoni ya watu wetu, utanidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kuhakikisha pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayaona, utayabonyeza, itatokea alama ya kengele pia utaibonyeza, na itakupa uhakika wa kupata yale entertainment yote makala ambayo tumekuwa tukiunlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea Kenya nazungumzia 254 pia mmekuwa mkishow love. Wanetu kutokea Uganda 256 tuna recognize kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. We do say thank you. I got no more words bar na sign out. Boom shakalaka.